Mada yetu.
Sasa katika mada yetu ambayo tuko nayo leo, kwa kuanzia tuangalie kitu gani ambacho cha kuzingatia pindi unapoamua kumwacha mtu.
Mhm.
Okay. Kwanza kabisa nataka watu waelewe sababu za watu wengi kuachana, kwa sababu wakati mwingine unamwacha mtu bila kujua sababu ya wewe kumwacha, na hichi ndicho kinachomuumiza mtu.
Mm. Mhm. Mm.
Kinachomuumiza kwenye mahusiano sio kumwacha, ni yeye kuto kujua kosa lake, kwa sababu unamfanya ule mvulana au ule msichana akajiulize, hivi kosa langu ni nini haswa? Especially wanaoathirika, waathirika wakubwa ni wanawake, kwa sababu wanawake wana hormone karibia 5,004 zinazo deal tu na kitu why why
Mm.
Du.
why why, kwa nini, kwa nini, kwa nini.
Mm.
Kwa hiyo akijitathmini yeye mwenyewe, sometimes mwenyewe anaingia mpaka kwenye kioo kabisa, anajiangalia kwenye kioo chini mpaka juu, na kasoro gani, na kwa nini asiniambie kosa langu kwamba kosa lako ni hili na hili na hili.
Eh.
Unaona, so akianza kujiuliza yale maswali hapati jibu, alafu anakutafuta umjibu, ndo kwanza unamkatia mawasiliano, unamkatia simu au meseji zake ujibu, au unamblock. Hapo sana unafanya nini? Unampelekea kuingia kwenye hali mbaya sana kisaikolojia, na ambayo inaweza ikaathiri hata maisha yake yeye mwenyewe, kwa sababu at end of the day unamwacha ule mtu.
Mm.
Hata tafiti za mwaka 2018 19 zinaonyesha asilimia 92 ya migogoro ya ndoa haisababishwi na wanandoa waliooana, inasababishwa na maex.
Mm. Mm. Mm.
Okay.
Kwa sababu unaingia kwenye mahusiano, una break up na mtu kakuumiza kwa namna yoyote ile, lakini baada ya pale unajiambia, haswa nyinyi wanawake mnajiambia nime move on.
Mm.
Come on, you can move on kwa kujiambia nime move on. Kama kweli kweli ulimpenda mtu, huwezi uka move on kwa kujiambia nime move on.
Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku umeachana na Johnson, ukaanzisha mahusiano na Bakari, umeachana na Bakari ukaanza na Salumu, hao wote watatu wamekutenda, wamekuumiza.
Mm.
Alafu mwisho wa siku unakutana na Niko. Niko anakuoa. Sasa kinachotokea kwamba pale ulijiambia ume move on, ukweli kwamba ulibaki na makovu yaliyosababishwa na maumivu ya mahusiano. Kwenye ndoa, endapo Niko akifanya kosa dogo tu linalofanana na yale wale kule nyuma waliotenda, anafanya ni kama vile amechukua pilipili kapaka kwenye ile kovu.
Mm. Mm.
Sasa hasira ulionayo huwezi kurudi kumtafuta Bakari.
Mm.
Huyu Niko liye naye hapa hapa ndo anakuja kupata ilo zahma.
Mm.
Kwa hiyo hasira yote, chuki yote unamletea huyu uliye naye.
Mm.
Kumbe tatizo lako lilianzishwa kule kule nyuma.
Kwa ex wako.
Yes.